Shabiki wa timu gani?
Mi shabiki wa Yanga, yani napenda sana Yanga.
Sasa mbona una furaha sana na wakati matokeo sio mazuri kwa upande wenu?
Imeniuma ila sina namna na sina jinsi.
Kwanza mlizidiwa wapi katika mchezo huu?
Yani kifupi mistake tu wenzetu vile ndio hivyo wametuwai hivyo.
Kwamba unbeaten imekwisha.
Matokeo hayajanifurahisha kwa upande wangu.
Unafikiri mlizidiwa wapi katika mchezo wa leo?
Amna, ni mbinu tu za mwalimu wa kocha wa Azam wa Tausi. Ametuzidi kidogo tu kwa mbinu zake na ameweza kutuumiza.
Sema amekuzidi mbinu, wapi amekuzidi?
Kiungo upande wa washambuliaji Azam ametushambulia sana.
Mmeshambuliwa zaidi?
Shambulia sana, wala walipata kupata goli. Basi hivyo kapoteza mchezo.
Mambo vipi?
Poa, vipi hali?
Salama kabisa. Mbona tabasamu kubwa sana?
Mmefurahi.
Umefurahishwa na matokeo? Wewe shabiki wa timu gani wewe?
Simba.
Simba Sports. Sasa mchezo wa leo ulikuwa unakuhusu nini wewe?
Haunihusu maana Yanga wafungwi kabisa.
Umefurahi leo hii kuona Yanga wakifungwa?
Nimefurahi sana, maana Yanga inafungwaje?
Walikuwa nakukera wewe?
Kila timu imefungwa. Timu kubwa zote zishafungwa sasa hivi. Azam kafungwa, Simba kafungwa, Yanga kafungwa. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kikaendelea kwa sababu mechi bado zipo nyingi. Lakini ukilinganisha Yanga ambayo ilianza mechi ya kwanza, ya pili mpaka ya tano, kadi siku zinavyoendelea mbele inaonekana Yanga inapunguza momentum. Alafu Azam ukilinganisha mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, Azam inaongeza momentum. Ina maana Azam kuna kitu fulani wanakiongeza, wanakiachieve ukilinganisha na Yanga.
Yes, ndo tunamaliza hivyo kutokea hapa katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja Kariakoo. Yes, dabi ya Dar es Salaam imemalizika na matokeo ni 1-0, Azam FC imeshinda. Lakini sio hivyo tu, mfalme ametangaza ya kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikaleta burudani katika eneo lolote ulipo ni kisimbuzi cha AzamTV na haswa kisimbuzi cha antena. Lipia miezi miwili alafu unapata kisimbuzi cha antena bure kabisa. Menu imekamilika.